Mimi katika hii kazi ya mwani, mimi ilikuwa sifanyi, ilikuwa nafanya kazi ya uvuvi.
Huyo ni Mzee Amir Juma Amir, mkazi wa kijiji cha Kibuyuni katika kaunti ya Kwale huko pwani ya Kenya.
Aliyeanza kufanya hii kazi ya mwani kwa upande wangu mimi nimekuwa makamo sasa.
Wakati Bwana Amiri akifanya shughuli za uvuvi, mkewe alikuwa analima mwani baharini, lakini nguvu zikamtupa mkono.
Wakati watu wakivuna mwani,
Hapo ndipo Bwana Amiri akaingia kusaidia na amejikuta amekuwa kinara wa kilimo cha mwani.
katika wale wakulima naweza kusema ni mtu wa kwanza au wa pili kwa ile kulima zaidi.
Bwana Amiri akiwa amesimama si mbali kutoka katika ufukwe wa bahari ya Hindi na mikononi akiwa ameshika mimea ya mwani iliyofungwa kwa kamba ambazo huisaidia mimea hiyo kuelea kwenye maji, anasema uvuvi ulikuwa haumlipi kwa kiwango anachofaidika nacho katika ukulima wa mwani.
Kule baharini niliona yale mapato yake ambayo naenda fishing, naona ni madogo kwa sababu yalikuwa hayakizi mahitaji yangu katika family. Ukienda pwani utapata kula, utapata mambo mengine kidogo, lakini kuhusu mambo kama vile ugonjwa, kuhusu mambo ya kusomesha ilikuwa kidogo yananisumbua.
Lakini sasa mambo yamebadilika.
Napata pesa za mwani nasomesha, na kama kumetokea mambo ya ugonjwa pia kidogo najisaidia. Pia kwa wakati huu tulionao, wakati kama huu ukiona mambo yamekuwa magumu zaidi, nikienda kwa kile kikundi chetu pia naweza kusaidiwa nikajisaidia na mimi.
Faida anazozipata Mzee Amiri kutokana na kilimo hiki cha baharini si hizo pekee. Hakika mwani umebadilisha maisha yake.
Nilikuwa naishi nyumba ya matope. Nilikuwa naishi nyumba ya matope. Lakini nilipoanza hiki kilimo cha mwani, mwaka wa kwanza ule kuuza mwani niliuza tani 3.5. Nilipouza tu, nilipopata zile pesa niliamua kujenga nyumba ya jiwe. Sasa hivi niko na nyumba ya jiwe inaenda rumu ya 3 sasa. Kila nikivuna naongeza rumu, kila nikivuna naongeza rumu. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi huu mwani ndio umeniwezesha zaidi kuliko ile mambo ya uvuvi. Yeah.
Mwani ni aina ya mimea inayoota na kukua kwenye maji, na inapokomaa na kuvunwa inatumika katika matumizi mbalimbali ya binadamu na wanyama, miongoni ikiwa ni kusindika vyakula, dawa na mbolea.